Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru sana Jeshi la Polisi, nimshukuru sana Afande Songoro kwa kutuletea kusafirishia boti hii kutoka Dar mpaka imefika hapa. Lakini pia nipende kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Ukiangalia boti hii itakwenda kuimarisha usalama katika ziwa letu Nyasa, lakini kupitia boti hii tunaamini tutakwenda kusaidia serikali katika mambo yote ya ulinzi na usalama, kuimarisha doria na kuhakikisha kwamba tunaendelea kuilinda nchi yetu. Sambamba na hilo, tunapenda sana kumshukuru sana Afande IGP Wambura kwa kazi kubwa na yenyewe ambaye ametuona sisi Wanakyela upande huu wa Ziwa Nyasa mpaka kutuletea sisi hii boti. Tunamshukuru sana kwa sababu tumeona kazi kubwa ambayo ameifanya ndani ya wilaya yetu, ametuongezea vitendea kazi ambavyo vilikuwa pungufu. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali kwa ujumla na tunamshukuru sana Afande pia RPC kwa sababu na yeye kwa kushirikiana na jeshi lake ameendelea kuilinda wilaya ya Kyela na kuhakikisha kwamba Kyela yetu inaendelea kuwa salama. Na sisi tumwahidi sana Mheshimiwa Rais kwamba tutaendelea kuchapa kazi, lakini kwa ujumla vifaa na vitendea kazi vyote ambavyo serikali imetupatia tutakwenda kuhakikisha kwamba vinaendelea kuwa salama na vinaendelea kutoa huduma kwa umma na kuhakikisha kwamba tunalinda ulinzi na usalama wa wilaya yetu.
Nimekuja ukabidhi boti ambayo nikiwa ni maelekezo ya mkuu wa jeshi la polisi Afande Camillus Wambura. Boti hizi zimepewa jeshi la polisi, jumla ni boti 11. Tulianza na Mtwara, ni boti mpya, na leo tuko Mbeya Kyela ikiwa ni boti ya pili. Kutoka hapa nitaenda ukabidhi mkoa wa Rukwa kule maeneo ya Kipili, ikiwa ni mwendelezo wa kutoa hizo boti 11 ambazo ni mgawanyo kulingana na mkuu wa jeshi la polisi kwa Tanzania bara na Tanzania visiwani. Boti hizi zimenunuliwa kwa thamani kubwa, ni bilioni 4.5, na ni ahadi ya Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliyoitoa kwamba anataka kuboresha jeshi la polisi kama ambavyo tumeona magari upande wa nchi kavu, lakini pia sasa ametoa boti 11 kwa ajili ya kuimarisha ulinzi na usalama katika bahari na maziwa. Kwa wito wangu au maelekezo ya mkuu wa jeshi la polisi ni kwamba mali hizi zitunzwe, ziwe na usimamizi mzuri, kwa sababu zina thamani ile kuleta ile thamani. Tukumbuke kwamba hii ni kodi ya wananchi. Kwa hiyo vifaa hivi vinatakiwa vitunzwe vizuri, lakini pia viweze kutumika ili lile kusudi la kuzuia uhalifu liwe limetekelezwa kwa vitendo, kwa maana kwamba zifanye doria. Na zimeelekeza mkuu wa jeshi la polisi kwamba inapendeza doria ziwe za jumuishi vyombo vyote, upande wa wenzetu wa Navy, TRA na wanaangalia mambo ya magendo na ushuru, uvuvi, wenzetu wa uhamiaji. Unaona kuna tatizo huku la uhamiaji haramu. Kwa hiyo wote utafanya ni vyema zikafanyika doria za pamoja kwa ku share resources na ilete matokeo chanya.
Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama. Aliona kwamba kuna umuhimu sasa tupate vitendea kazi, na kama alivyoahidi akamwahidi mkuu wa jeshi Afande IGP kwamba ataleta vifaa na tumevipata. Sisi kwa mkoa wa Mbeya tunashukuru sana kwa sababu kwa ukanda huu sasa tutaungana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kufanya doria usiku na mchana kuhakikisha kwamba wahamiaji haramu, magendo, uvuvi haramu na mambo mengine ambayo kidogo yanahatarisha usalama wa nchi, sisi tutaendelea kukabiliana nayo kwa sababu sasa tuna vyombo vya kisasa, hatutakuwa na shida kabisa katika swala zima la doria. Lakini la mwisho ambalo niseme kwa sisi ambao tumepokea, tunashukuru sana. Tutakitunza chombo hiki na tutakitumia ili kiweze kutoa matokeo chanya kwa maana ile ambayo imekusudiwa na mkuu wa jeshi.